Atakayemuoa Lulu Diva amvumilie kwa hali na mali. Kiukweli Lulu anafanya photo shooting kila siku. Wewe binadamu gani uchoki?
Sasa photoshoot mabaya gani?
Kila siku photo shooting, kila siku rudi nyumbani kwako, anaweza kukata wiki mbili hajarudi nyumbani. Aya, wewe mwanaume kweli.
Analala wapi?
Basi kwa sababu hajaolewa bado.
Analala wapi? Location.
Akiolewa sasa.
Ataacha, hawezi kuacha yule.
Kwa hiyo Chidi amemaliza.
Chidi ndo kamweza sasa Lulu.
Sasa Chidi anavyo
Lakini hajamweza kiivo. Hajamweza kiivo.
Sasa mimi nataka labda nimalizie hapa Juma. Issue ya Divoice na Rushaynah ni sahihi?
Hamna, sio, hamna issue. Hamna issue. Wewe Rushaynah anza atakubali kuingia Wasafi. Si atatugombanisha wote yule. Yaani wote Rushaynah mbea.
Wewe uongee na Rushaynah sasa hivi.
Umbea wake wa vitendo. Anaongea naye. Mimi hakuna siongea naye mie. Anaongea nao.
Sasa wewe unavyomwongea hivi vibaya, uone kama unajitengeneza mazingira yote.
Ndio maana nikakwambia sitengezi mazingira yote. Wale wanajua mimi nipo kazini. Kazi yangu sehemu yangu kupata riziki.
Yule ni hatari yule.
Rushaynah, wewe mtoto tafadhali wewe.
Eh.
Yule kiboko kabisa yule. Yaani yule tumpe manyota yote. Rushaynah sasa hivi ukichukua simu yake unakufa. Na ndio vile tu kwa sababu kanizuia, ndugu yangu kaniomba radhi, ndugu yangu nakuomba usifanye hivyo, lakini ningeziachia na nyingine na nyingine tena.
Kwa mfano akija Wasafi pale unahisi ata
We hawezi Mungu nusuru. Pu, hapana. Yeah. Ah, divorce hapana hapana. Divorce kwanza alimkuta nje yule.
Juma, issue ya Hamisa wamemalizana.
Na nani?
Hamisa anamsikiliza Rushaynah.
Hamisa tena jana akaniambia kabisa Juma, nikajifanya sasa kama unafiki, naambia lakini umsamehe. Unajua mlipendezana sana marafiki. Akaambia wewe koma, acha unafiki mbwa wewe. Nimekwambia hivi yule siwezi kumsamehe leo mpaka kesho kutwa. Nikamwambia no.
Kwani alikuwa shoga yake wewe?
BFF.
Mbona mama Hamisa amesema Hamisa alikuwa na rafiki mmoja tu.
BFF kwa sababu matatizo, mzazi akosei. BFF alikuwa BFF pika pakua, anamletea mpaka nguo, mpaka anamletea nini, mazawadi kibao. Yaani Rushaynah kwa Hamisa akisema usiongee na mtu fulani, Hamisa anafuata. Sijui alimpiga ndele mtoto wa watu, anafuata kila anachoambiwa. Albadili mbayana, mambo hayo hadharani.
Rushaynah hajakupata ukamwombea msamaha.
Ah, sasa si anavimba Rushaynah kwangu hawezi kuja, si anajua nitamwanika.
wewe Juma, kwa nini umekuwa suluhisho la watu? Kwa nini watu wakufuate wewe?
Mimi Mungu kanileta duniani kwa sababu ya kusuluhisha mambo ya watu. Basi tu ndio vile anaonaga mipo yoyo.
Juma, kuna binti moja alitrend juzi kati hapa na ilisemekana kwamba alidate na bosi wako Diamond, Rita.
Nani?
Na juzi kati alipost kwenye Instagram akisema kwamba hawezi kumwacha mwanaume wake mpaka kufa. Watu wakaconnect dot, labda pengine ni still bado anaendelea kudate na bosi wako na nini.
Au hizo taarifa Wasafi unazo?
Ah, mimi simjui.
Kwanza aliweka location Wasafi.
Nani? Nita ndo nani?
Si shemeji yako?
Sio dada.
Yule video vixen wa kwenye My Day.
Ah, unajua sasa hivi dunia sasa hivi kila mtu anatamani.
Ah, hizo taarifa sijui unazo.
Ah, mimi sina, simjui.
Sasa wewe mtu gani wa kodi?
Bosi wako mjibu. Anamjua Juma.
Sasa simjui yule video, mimi najua tu yule kachukua video kama wengine wamechukua
Wewe uliona chatting zake na bosi wako?
za kutengeneza. Si kuna AI.
Na klipu.
Eh?
Na clip pia niletee maembe.
Na
Unatengeneza.
klipu gani za kutengeneza
Unatengeneza.
Juma, ile message
hapo?
Walikuwa location.
niletee maembe.
Walikuwa location. Lete maembe sasa, maembe wanahitaji maembe.
Wewe mwenyewe unavyoongea wewe mwenyewe unavyoongea
Yeye magenge hayajui.
Waijue.
unajistukia.
Location.
Location.
Walikuwa location.
Kumbe
Location wapi?
Wanashuti wimbo.
unamfahamu.
Chumbani.
Unamfahamu kumbe.
Unajua
Nimemuona tu humo, mimi simjui yule binti.
Anavalishwa mpaka na Esma.
Ah, sasa issue ya Esma iko hivi. Sio kwamba anavalishwa na Esma. Yule binti kamtuma mtu. Unajua bwana, hii dunia kila mtu anataka kupita na upepo kwa staili yake anayojua. Katuma siku hiyo inapiga bodaboda akaja kufuata. Yaani bodaboda akafika. Esma ni mfanyabiashara, maskini ya Mungu. Kwa hiyo yote anayekuja lazima ampokee. Kwa hiyo hawezi kusema huyu nimuuzie, huyu nisifanye, nisimuuzie. Bodaboda kaja, kanunua abaya moja 200,000, kanunua matatu. Ana akataa shilingi 600,000 kwa sababu ya kelele za mitandao.
Sasa mimi swali langu, bosi wako alithibitisha kwamba alikuwa mtu wake. Wewe unasemaje?
Mimi sijaona ndugu yangu.
Anaona. Au unaogopa kibarua kitaota nyasi?
Sijaona. Ah, si kuogopa, siogopi.
Hivi kwani ulifukuzwa kazi?
Tunaijua hiyo Juma.
Mimi sijafukuzwa kazi. Mimi ndo nilipumzika mwenyewe baada ya zile kelele kuwa nyingi, too much talk talk.
Wewe unawezaje kupumzika kazini bwana?
Napumzika. Ndugu zangu.
Ulijiamulia au uliomba ruhusa?
Mimi niliandika barua, niliambia mimi naomba nipumzike mpaka hatima yangu itakapokuwa, yani nafsi yangu itakapokuwa sawa kurudi Baba Levo nani lopolopo?
Baba Levo alithibitisha umefukuzwa.
Baba Levo anakuambia A, kesho anakuambia B, kesho kutwa anakuambia C. Kwa hiyo achane mwingine anatoka kwenye pua lake lile, kwa hiyo anasema kumfuatisha.
Juma, uliamua kupumzika kwa sababu ya kitu alichokiandika?
Eh?
Uliamua kupumzika kwa sababu ya alichokiandika tu?
Of course pia kinachangia kwa sababu naona kama taasisi alafu tunafikia pabaya. Unajua ile watu wanawekeza hela vitu kama hivyo, alafu kuwa na drama drama tofauti tofauti, so inakuwa haipendezi.
Drama tunapeleka nyie.
Sio drama tunapeleka sisi. Mimi niko pale nimeajiriwa kwa sababu ya kupiga pen, kuongea.
Okay, bosi wako alikwambia nini baada ya hiyo baada ya hiyo message ya voice?
Eh?
No, walimalizana wao wenyewe kama kwa sababu haja yeye alizungumza kwa sababu ya media. So wao wenyewe walijua walimalizana vipi.
Kwa yaani Diamond hakutoa kauli yoyote.
Yeah, of course.
Hakuambia chochote. Mpaka umerudi kazini.
No, mpaka narudi kazini.
Wewe uliporudi kazini ulijaribu.
Nyie mngeona tu barua hapa inatembea sasa hivi. Wewe duniani kuna siri?
Juma, wewe uliporudi kazini ulijaribu kuongea na Zuchu?
Ah, sijaonana naye na nikionana naye mimi siwezi kuonana na Zuchu kwa sababu ni mfanyakazi mwenzangu. Tupo taasisi moja, basi nitakuwa chizi.
Kwenye kipindi na kuja tuliondoka.
No, ile kipindi watu wengi hawajui. Kipindi wakati Zuchu anakuja pale, mimi nilikuwa Zanzibar. Tena nakumbuka ilikuwa Boxing Day. Niliondoka kabla Christmas. Sasa asubuhi napewa taarifa kwamba yeye anakuja kwenye kipindi.
Juma, unajua wewe ni muongo. Watu wako kwenye kipindi cha Mashamsham walisema unaumwa.
Uongo wangu nini? Mimi nilivyoishape. Sasa wale niliwaambia mimi tena niliwaambia mimi na UTI. Kwa sababu hilo asijue niko wapi. Kwangu wanapajua.
Zuchu aliomba msamaha.
Eh?
Zuchu aliomba msamaha.
No, tofauti yangu mimi na yeye ilikuwa niliposti video ya mama yake. Kipindi kile alikuwa kwenye bad situation. Nikaposti video ya mama yake akieleza, nakumbuka hata Malem Dida alikuwepo. Akielezea masuala ya ndoa na vitu kama hivyo. So hakupendezwa. Baada ya hapo tuliongea, maisha mengine yakawa yameendelea. So tukawa hatujaonana, alafu kuna misunderstanding hapa katikati zilitokea baina yangu mimi na yeye, lakini sasa hivi tuko fresh.
Yaani Post video ya mamake yeye akuombe msamaha.
tuko poa. Nilipost, yani yeye hakupendezwa, alinipigia simu akawa anafoka. Umeona kwamba nimepost video ya mama yake kwamba 1 2 3, lakini video ya mama yake, lakini alikuja kufanya interview Mashamsham. Umeona eh?
Sio interview ya Ricardo Momo.
No, sio Ricardo. Ricardo, issue ya Ricardo alizungumzia ndoa nakumbuka. Pale tayari ilikuwa kashakuja kwenye interview, ashamaliza, ashaongea, ashaniomba radhi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani haikuchangia yani interview ya Ricardo.
Nashukuru sana Juma.
Eh?
Mara mwisho umeongea na Zuchu.
Sijaonana naye ila niliona naye nini kwa mbali juzi kwenye iftar ndio niona naye, lakini kwa busy busy. Sasa mimi balozi. Kwa hiyo sikupata bahati ya kukaa naye kibambati.
Chochote cha kumwambia Juma?
Eh?
Cha kumwambia Zuchu.
Chochote afanye kazi kwa juhudi. Ndio kila kitu, kwa sababu tupo pale kwa sababu ya kutafuta riziki.
Bosi wako alisema ndio mwaka ule, lakini Ramadhani.
Inshallah. Inshallah.
Zuchu akawa shemeji.
Baada ya Ramadhani, Ramadhani ndio inaisha, baki vifungu vitano.
Ndio maana yake sasa haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani kwani?
Ah, hata sasa hivi akitaka kuamua sana uwezo bwana.
Utabless.
Mimi nitabless sana kwenye harusi mtaniona. Eh. Kwa nini siende? Tena nitakuwa mbele kimbele mbele.
Ila Juma, uso wako ukiangalia uso wako
Umekuwa daktari sasa kuangalia mpaka uso. Unaangalia mpaka mikunyanzi yangu ya uso.
Yaani uso wako show kabisa kati yako na Zuchu mko sawa.
Eh? Niko naye sawa. Una namba yake ya simu?
Hata sura yako.
Mpigie simu basi. Mpigie tu tuongee naye.
Wewe ndio umpigie.
Eh? Mimi simu yangu haina chaji. Haina chaji ningempigia.
Wewe mkataa Zuchu kabisa.
Jamani, niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu. Mimi naomba kwa kupitia nyie, naomba ngoja nipige magoti kabisa.
Juma kapiga magoti.
Nimuombe radhi Kajala.
Sio Zuchu.
Nimuombe radhi Kajala.
Sio Zuchu.
Na shemeji yangu China kwa sababu maokoto nitakosa.
Haiko China.
Ah, wewe jua China hivyo hivyo. Maokoto nitakosa, wameninunia. Maana jana nimekesha mpaka saa 8 za usiku.
Naomba msamaha.
Namuomba msamaha kwa Mario pale. Mario anakuja ananicheka, ananibeza. Kwa ajili ya kikripu tu content imenikosti. Na waomba radhi familia yangu, nawapenda sana. Hivyo.
Maisha ni. Unajua namuomba Zuchu msamaha.
Wewe. Zuchu hajanikosea jamani.